Mheshimiwa Francis Mtega anauliza, je, kuna mpango gani wa kuboresha kituo cha afya Igurusi ili upasuaji uweze kufanyika katika kituo hicho? Swali linajibiwa na Naibu Waziri.
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa jimbo la Mbarali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha afya Igurusi kilijengwa mwaka 1966 na kuanza kutoa huduma katika ngazi ya zahanati hadi ilipofika mwaka 2010 kilipopandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya. Aidha, miundombinu ya kituo hiki ni michache na iliyopo ni chakavu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya uchambuzi na kupata vituo vya afya vikongwe 193 nchini kote ambavyo vinahitaji kufanyiwa ukarabati na kuongezewa majengo. Mheshimiwa Naibu Spika, uhakiki umefanyika kutambua vituo vya afya vikongwe na serikali iko kwenye mchakato wa kutafuta fedha ili kuvikarabati vituo hivyo.
Mheshimiwa Mtega.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na uchambuzi mzuri uliofanyika na serikali, wananchi wa Igurusi wapata shida sana, hasa wazazi wanapokuwa na uzazi pingamizi. Je, ni lini sasa maboresho yataanza kufanyika? La pili, je, wana mpango gani wa kupeleka vifaa tiba katika kituo cha jirani cha kituo cha afya cha Chimala ili waweze kusaidiwa? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu swali lake la kwanza la lini maboresho yatafanyika, kama nilivyokwisha sema Mheshimiwa Naibu Spika kwenye majibu yangu ya msingi kwamba tumefanya tathmini na kugundua kuna vituo vikongwe hapa nchini 193 na hivi sasa tupo katika mchakato wa kutafuta fedha na kuhakikisha tunavikarabati na kuviongezea majengo vituo hivi vya afya ambavyo ni vikongwe. Nikienda kwenye swali lake la pili, tutapeleka fedha kadri ya upatikanaji wa fedha hizo na tutaangalia katika mwaka wa fedha huu ambao bajeti imepitishwa, kama kuna vituo vya afya ambavyo viko allocated mkoa wa Mbeya, basi tutakaa na Mheshimiwa mbunge kuona ni namna gani Mbarali nao wanaweza kupata.
Mheshimiwa Mkuu.